Hii sehemu inaitwa nini?
Nyankumbu.
Nyankungu. Nyankungu hapa kuna
Nyankumbu.
Nyankumbu. Haya, Nyankumbu hapa bana kuna mashindano ya kucheza draft. Nani kata.
Karata.
Karata. Sasa hapa leo ngoja tuone nani ana. Huu si ndio mchezo wa kuoana na kunani?
Huu
Sasa nani anaolewa leo?
tutaona sasa. Tutaona.
Tupige vigeregere. Leo Geita bana maisha sio mabaya sana. Jioni kama hii watu wanakaa wanabarizi au sio?
Bali.
Sasa wanabarizi, mtu analamba joka, alafu tunaona mambo yanavyoenda. Haka ni kakamera bana, usikashangae sana. Unaona kashika hivi kana kurekodi wewe. Geuza hivi kanaenda kwa huyu jamaa ambaye anaelekea kufungwa. Kienda hivi unaona shika ete unaona mkononi zimebaki ngapi.
Anayeelekea kufungwa ni nani?
Kula kanani kule.
Yeah.
Mchezo ni nini?
Nakujua hapa huko.
Man,
Mchezo ni jembe.
Mchezo ni nini?
mchezo ni game.
Sio vyombo vya karanga.
Na nataka nimsubirie hapa.
Subiria wapi?
Fikiria bana hata wewe, kwani wewe
Nani atakuja hapo?
Hapo utakuja.
Mchezo wa chini.
Utakuja. Tucheza mchezo.
We.
Na hii ni faida hii. Hiyo ni faida mno.
Kweli.
Mtaira.
Pale kuna pale ya kumwaga huko.
Ishi.
28, 31, 35, 37, 48, 50, 60, 71.
Hesabu kule wewe unataka kushinda. Haya. Mtu kaumia.
Amepigwa lisi.
Pigwa lisi.
Na mwenzangu,
Mangapi mangapi? Mangapi unatoka?
Nakuwa na wageuza huyo nimepiga nne.
sio chapati hizo unageuza.
Huyu nilikuwa namdai mawili, amefuta.
Na chapati hayo.
Umefuta moja.
Amefuta yote, nilikuwa namdai mawili.
Ah, okay.
Mimi saa ngapi sasa ndio nimeingia?
Nani sasa? Saa ngapi? Sasa hii.
Alafu unaodanganya kabisa.
Changa basi.
Leta nisichange hizo karata.
Changa.
Kwani wewe ndo na mkono nani?
Yaani hapa
Ah, huyu amewapotezea game huyu.
Hamna. Kawaida. Tana changa tu.
ngapi ngapi mnachukua?
Kata.
Tunakataga tu tuna
Sema tu mimi nikate mwenyewe
Nakata.
hapana.
niwakatie.
Sasa utakata leo wakati wa changa. Anakata anacheza.
Mbona unaogopa?
Kata kunayocheza unaweza kukatiwa mbovu.
Sijalala nje.
Wewe. Wala nje sio sababu.
Sijalala nje.
Hawajafungana?
Bado. Huo mchezo nadhani rahisi.
Hao.
Huo karata nilizochanga hizo.
Kwa sababu ila najua
Hizo karata nilizochanga hizo. Acha kabisa, hatari.
Mbona nzuri tu.
Hamna.
Angalau basi tunakuta kadogo.
Wache magarasa tu.
Wewe polisi ikija.
Ya?
Polisi ikija alafu
Kuja mnakula.
Mchezo ni nini? Kisu.
Jembe.
jembe.
Jembe lile.
Wewe. Huo mchezo unachezaje?
Unaona zimenishika, si unaona hapo? Unaona hapo?
Kuna bibi hapa chini.
Si umenipea hapo.
Umefanya kosa kabisa.
Huna mali ya kunipa?
Hii hapo.
Hapo sasa. Wewe hapo.
Unajua na
Haya wengine, kuna wengine?
Kumbe shauri yako utakufa njaa.
Ah, haya. Alafu hizo karata michezo yote ilikuwemo ndani.
Sasa shida bana. 15, 17, 17, 19, 22, 26, 30.
Si mmelamba wote?
Nidai mawili.
Tena.
Amekubali.
30. Ndizi.
Si mawili sasa maana unaweza kaendai mane wewe.
Mane kudai.
Leta, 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 leta. Tuliziachamo zote.
Oh, kwa King Musukuma eh?
Nichukua baadaye mzuri hapo.
Ah, huyu hakuwa na mchezo na wewe hukuwa na mchezo.
Yani kata bwana.
Geita ya Musukuma. Mimi nakwambia Geita watu wana hela bana.
Watu wana chimbo
Geita watu wana hela kwa sababu unaangalia tu mazingira unajua tu kabisa.
kweli Geita watu wana hela.
Ukiwa
Ila ngaje tumo sisi ambao tuna hela.
wanasema palipo na waridi, ukikaa karibu na waridi ile harufu harufu inakupata. Wewe mimi hapa ndo nimeona tenki la lita 100,000. Wapi ulishawahi kuona tenki la lita 100,000? Hili hapa linauzwa Geita.
Na
Mengine ni 10,000. Unaona? Hii ile 10,000.
eh
Ni 10,000. Wewe mbona ulisema 100,000 wewe naye bana? Kusoma hujui.
10,000.
Ni 10,000.
Sijaliona vizuri.
Unaona? Lita 10,000 ni nyingi sana.
Ila ni mziki.
Ni mziki.
Okay. Kwa huko biashara pia kidogo ipo, si ndio?
Kweli kidogo biashara wakati mwingine nachanganya. Aje siku watu fanani.
Naongea na watu wengine wanasema huyo mtu anatoka Tarime, anasema biashara Tarime ni nafuu kuliko Geita.
Kwamba ni nafuu kuliko Geita.
Sasa ninashindwa kuelewa.
Ninalipa kuliko Geita au ni nafuu?
Yani kuna nafuu wa biashara. Sasa sijui labda nyewe wafanya biashara.
Kila mwenyewe na nani.
Hii nani yako mbona haina jina sasa? Tuambie watu wakifika hapa Geita
Ni kweli haina jina.
waje hapa sasa.
Mayo kaisa mayo.
Hapa watajuaje hapa kwamba kuna begi zinapatikana na nguo?
Ni kweli. Jaweka na jina.
Ila hii hapo ukifika, kwa nini nasahau hili jina hili? Panaitwa nini?
Nyankumbu.
Nyankumbu. Ukifika hapa Nyankumbu jamani, tuko Geita. Tuko na Mr. nani sasa unasema?
Mr. Jumanne.
Jumanne. Jumanne hapa dukani kwako kuna husika na nini baba?
Nahusika na nguo, viatu
Ndio.
na mabegi,
Okay, mabegi ya wanafunzi au ya
mabegi ya wanafunzi, mabegi ya kusafiria,
okay.
maneti na mito ya kulalia,
Okay. Ndo kama hii.
ndo kama hii
Ya, jamani, kwa hiyo mkifika Geita Nyankumbu hapa kwa Mr. Jumanne unapata begi nzuri hapa na mikanda ya wanaume.
kanda,
Unaona?
t-shirt,
Kuna t-shirt hapa wana leo Yanga inacheza. Kwa hiyo naona t-shirt nyingi hapa za rangi ya njano.
na t-shirt za timu za nje
Kama timu gani?
hizi hapa. Kuna
Wana Arsenal.
Arsenal, Star, na Chelsea.
Hii bei gani?
Hizi tunaziuza 13.
13. Ila ukiona 10 unapata.
Ukiwa na 12 kwa 11.
Ubuntu. Okay, kwa hiyo ya kuna vitu kwa kweli.
Majaketi, masweta.
Kama hizi bei gani?
Hizi tunauza 25.
25. Kuta hii Nyamongo nauza 35.
Nyamongo. Kweli kweli.
Kwa hiyo huko kidogo nafuu na kuna jinzi.
Kabisa.
Basi jamani, karibuni sana Nyankumbu kwa Mr. Jumanne. Naona watu wanaendelea kupata huduma, au sio?
Kweli.
Mambo yanaendelea vizuri.
Anashukuru.
Sawa sawa. Haya, na huyu hapa anafuatilia mchezo kati ya Simba na nani? Yanga wanacheza.
Kagera na Yanga.
Wewe mshabiki wa nani?
Mi ni mwana Simba kindakindaki,
Kwa hiyo unategemea hapo mwenzako, yani Yanga wafungwe ndo maombi yako.
na hakuna hata siku moja kama unaweza wadondoshe point.
Zile si wanazo.
Wakidondosha point, adui muombe njaa, adui muombe njaa, lakini
Itakusaidia nini? Kwa sababu bado unahisi ataathirika Yanga.
kuathirika kupo kwa sababu Yanga wana watu ambao sio makini. Walimsajili mchezaji mmoja nasikia sikia kwenye media bila kufata utaratibu. Kwa hiyo tunaombea njaa ili wakijikoroga mwisho wa siku wajue kuwa hawajui.
Haya bana, basi tutafuatilia matokeo kujua imekuwaje, kama dua yako itakuwa imesikiwa.
Asante sana Bwana Peter. Nashukuru.
Shukrani sana. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo tuko Geita. Ndo kama hivyo mnavyoona, watu wengine wana washabiki wa mpira, lakini pia biashara zinaendelea. Karibuni sana.